Mamlaka za maji hizi zamani zilikuwa zinaenda kama taasisi au idara za serikali. Hili halikubaliki. Dar es Salaam haikutakiwa kila mradi walete makopo ama walete serikalini tuwafanyie. Hapana, walitakiwa wenyewe kama taasisi waweze kujisimamia na kusimamia baadhi ya miradi hasa ya midogo midogo na ya kati, ili waweze kufanya hivyo. Na uongozi uliokuja kwa Dar es Salaam umelielewa hilo. Tulikuwa na mradi kwa mfano kutoka Kibamba kwenda mpaka Kisarawe. Tuliwapa DAWASA kujenga, lakini matarajio ilikuwa kwamba serikali ilipe. Kuja mimi nikaambia hii kitu haiwezekani. Nyinyi mnauza maji, mnazalisha maji, huu mradi ukimalizika utakuwa wenu nyinyi, kwa sababu nyinyi ndio mtapeleka maji. Kwa nini sisi serikali tubebe mzigo? Hilo jukumu nimelitoa na bahati nzuri Cyprian amenielewa. Yeye sasa atalipa mradi ule takriban bilioni 10.06, atafanya hiyo kazi. Kuna mradi mwingine kutoka Mlandizi kwenda mpaka Bagamoyo, maeneo ya Mboga, kwa ajili ya viwanda. Ule ulikuwa takriban bilioni 9.6. Ilikuwa sisi serikali tulipe, wao wafanye. Vitu vimebadilika. Wao wenyewe wanajisimamia, watalipa wao, halafu watafanya hiyo biashara wao. Kila inavyowezekana lazima wafanye. Kwa vile tumejipanga vizuri kwa upande wa hapa, kwa taasisi za hasa mjini kama DAWASA na nyingine zibadilike. Hadithi inaendelea hivyo hivyo Dodoma. Dodoma na miradi pale wanafanya. Baada ya ile miradi kumalizika, wao ndio watafaidika, lakini wanataka serikali tulipe. Haiwezekani. Miradi midogo midogo ambayo wanaweza kuisimamia lazima wao wafanyie kazi. Ile mikubwa au ukizungumzia miradi ya bilioni 200, 300, serikali sisi tutaifanya. Lakini midogo midogo bilioni 10, hizi mamlaka za maji hasa zile kategoria A tumekubaliana watazifanya. Nikiongea Dar es Salaam, napenda sana kuongea Dar es Salaam kwa sababu ndio mji mkuu. DAWASA wamekuja na mwelekeo mzuri. Tumeamua sema mapato yote ya DAWASA tunagawa kwenye mafungu matatu. Fungu la kwanza litakwenda kwenye mshahara, fungu la pili tutakwenda kwenye operation cost, mahitaji ya kuendesha mapambo, umeme yataikwa fungu jingine. Na fungu la tatu sasa litakwenda kwenye investment. Kama mna miradi mikubwa mikubwa, investment itakwenda huko. Na hili fungu la investment limechukua asilimia 35 mapato yote. Na tayari kuna akaunti zimetengwa na zimetengwa na hii moja ni ya kulipa mishahara, moja ya operation, nyingine ya investment. Na tayari wiki iliyopita pesa iliingizwa kwenye investment. Sasa mimi ni mdau mkubwa, kila kitu najaribu kuona na kufuatilia. Kwa vile mambo nafikiri kwa Dar es Salaam tutaenda vizuri, na niwahakikishie tu wananchi hasa wa Dar es Salaam, sasa mambo yatabadilika. Nimeona kazi kubwa inaendelea sasa hivi, kwanza kupambana na upotevu wa maji. Kila mtu anaona tunakwenda upotevu wa maji tunazuia kwa kiasi kikubwa, kwa sababu tunaamini tukizuia upotevu wa maji mapato yataongezeka na wananchi watapata huduma nzuri, safi na salama na wataridhika. Isitoshe, changamoto moja kubwa la mji wa Dar es Salaam, maji taka. Asilimia 10 tulionayo hapa ya maji taka ndio tunapata huduma. Yaani asilimia 10 wa Tanzania, wakazi wa Dar es Salaam wanapata huduma ya maji taka. Hii lazima tuibadilishe. Kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi imesema inapofika mwaka 2020 asilimia 30 wakazi wa Dar es Salaam wapate huduma ya maji taka. Hii sio tutabadilisha, tutakwenda mpaka asilimia 40, na tuna mradi tayari ambao unafadhiliwa na World Bank, na tutatumia resources za ndani hasa kutoka kwenye DAWASA yenyewe ili wahakikishe jambo hili wanalifanya vizuri na tufikie ile asilimia 40 ambayo tumejipangia. Suala hilo hilo tunafanya kazi DUWASA, yani mamlaka ya maji Dodoma, tunafanya kazi MORUWASA Morogoro, tunafanya kazi Mwanza, kila pahala. Sasa tunataka kubadilisha utendaji wa kazi. Kama nilivyosema mwanzo, unaweza kuwa na sheria nzuri, ukawa na kanuni nzuri, ukawa na utaratibu mzuri, lakini kama hukusimamia hausaidii sana. Hii kuna changamoto kubwa sasa hasa kwenye utekelezaji wa miradi hasa vijijini pamoja na mijini. Tatizo kubwa liliopo, mfano mzuri, tulikuwa Bunda na Mheshimiwa Rais. Mimi sikuwepo, lakini Mheshimiwa Rais alipita pale. Malalamiko yalikuwa mengi kwa wananchi, mradi umechukua miaka 5 na hakuna kinachoonekana. Tatizo hasa liko sehemu mbili. Sehemu ya kwanza linaanzia pale ambapo tunamtafuta mkandarasi.
Pale ambapo tunamtafuta mkandarasi, wataalamu wetu hawako makini kupata mkandarasi ambaye ana uwezo wa kuweza kufanya kazi aliyopewa. Wanachukua makandarasi pengine kwa kuwajua tu ama wana interest zao, sijui. Wanampa tu mkandarasi ambaye hana vigezo, ama mkandarasi ambaye hawakumfanyia uhakiki wa kutosha. Hilo tatizo la kwanza. La pili, tatizo linakuja mkishampa mkandarasi, pengine mkandarasi ni mzuri, lakini usimamizi wake sio mzuri. Mkandarasi mnampa kazi, nyinyi wenyewe hampiti kwenye site, hamujui mabomba gani anaweka. Pengine mmekubaliana bomba la P10 ambalo linaweza kuchukua pressure ya 10, yeye anaweka bomba la P8 ama 7. Matokeo yake ukitia maji bomba linapasuka. Sasa pale anaweza kama mkandarasi ni mzuri, lakini wakati wa usimamizi ukafanyika udanganyifu. Kwa kulijua hilo sasa tayari tumeamua tokea tunaanza kupata mkandarasi tunasimamia vizuri, na wakati wa ujenzi tunasimamia vizuri, na makandarasi wote ambao kwa njia moja au nyingine wameshindwa kutekeleza miradi ama wamefanya miradi kwa viwango vya chini, tumeamua sasa tuweke kwenye blacklist hapa, na kazi yoyote itakayokuja kwenye wizara hii itakuwa ndio mwisho wa hadithi zao. Na nimewaambia, kwa mfano Bunda, nimemwambia nenda kafanye kazi ile uimalize, kama huimalizi ujisahau kwamba Wizara ya Maji hutopata kazi tena. Na bahati nzuri akanielewa. Siku ile baada kutoka Mheshimiwa Rais, siku ya pili nikampigia simu, simfahamu lakini nikampigia simu, nikampa maelekezo, na sasa hivi yuko kwenye site anafanya kazi hiyo. Hao wakandarasi kubwa analotakiwa tunatakiwa tuwasimamie. Saa nyingine tunawachezea chezea. Sisi viongozi, sisi wasimamizi tunakuwa wiki kidogo. Na ukishakuwa wiki mtu anakuangalia kama uko wiki, then anajaribu kukupandia na anafanya kile anachotaka. Lakini naamini kwa mwelekeo wa wizara sasa lazima tubadilike na tutafanya kazi nzuri. Kila mkandarasi tutahakikisha kwamba amemaliza. Kuna miradi mingi kama ulivyosema, kuna miradi yatokea mwaka 2014. Sasa mimi najaribu kuilist miradi yote ile kuhakikisha sasa nguvu nyingi tunazipeleka kuclear ile miradi ya mwaka 2014, 15 kuhakikisha yote imeisha ili wananchi watuelewe na wananchi waweze kupata maji safi na salama. Hutakiwi ujenge ndani ya maeneo ya hifadhi kwenye miundombinu, na sisi kama serikali tutaendelea kuisimamia. Nachukua fursa hii kuambia watendaji wote wote wasimamie sheria, na mwananchi ambaye amejenga ndani au amejenga kwenye bomba tutabomoa tu sisi, kwa sababu sheria iko wazi, wala hatuna cha kuzungumza. Yeye alipokuwa anajenga haelewi, hakuona na alijua bomba liko pale, na ile ni kwa faida yake mwenyewe. Likitokea bomba lile linapitisha maji pressure kubwa, yaani wanaweza kufa watu kiholela. Sasa hatutaki tufikie huko, sio tutahakikisha kwamba tutasimamia sheria. Wote ambao wamejenga kwenye miundombinu kama ya maji, barabara, lazima tutasimamia sheria na tutahakikisha kwamba ameondoka kwenye maeneo hayo. Sheria, tunaendelea na mchakato wa sheria, lakini nimekuja wizara hii watu walikuwa na expectation sana, matarajio mengi kwamba sheria itamalizika Septemba. Mimi nikamwambia, my brother, unapoteza nguvu, haiwezekani Septemba. Unajua, labda wao wengi humu ndani wizara hawakupata ile fursa ya kutengeneza sheria. Mimi nimebahatika, nimepata heshima kubwa nchi hii, nimetengeneza karibu sheria tano. Sheria moja ilikuwa ni Electronic Transaction Act, walipokuwa mawasiliano, cyber crime, maneno mengi mlikuwa mnapiga piga maneno kila kona, lakini tukasimama na tukashinda, tukamaliza. Hatukushinda, lakini hizi nchi ikashinda, tukaenda vizuri. Tumetengeneza sheria nyingine ambayo ni ya TTCL. Tumetengeneza sheria nyingine pale nilipokuwa Wizara ya Ujenzi ya TRC. Tumetengeneza sheria nyingine ya mambo ya wakala wa meli. Sheria tano. Procedure yake naijua sheria. Sheria sio jambo la siku moja na ukasema natengeneza. Nilikuja nikamwambia sikilizeni, hatuwezi kutengeneza sheria hivyo, sababu kuna mchakato. Ukitengeneza sheria kwanza uende cabinet secretary, uende kikao cha makatibu wakuu, uende baraza la mawaziri, alafu uende bungeni. Sasa sheria ambayo inatakiwa ende bungeni Novemba, sasa hivi iwe ishapita maeneo mengi. Lakini sheria tunayoitengeneza sisi ya maji, ambayo hiyo itazungumza mambo ya maji, itazungumza mambo ya wakala, tutatengeneza like agency kwa ajili ya usimamizi mambo ya maji na mambo mengi, bado iko kwenye kikao cha cabinet secretary.
Ambao tulipeleka kukawa na masahihisho akatuletea, tumefanya masahihisho, tumerejesha tena. Tunaamini kutoka hapo itakwenda kwenye kikao cha makatibu wakuu, kitakwenda kwenye kikao cha baraza la mawaziri, afu itakwenda bungeni. Ukiniuliza mimi, sheria inaweza kuwa tayari pengine bunge la Novemba ama Februari, lakini Septemba limeisha. Tufanye kazi sana ndio litafika mwezi wa Novemba itaweza kupeleka, vinginevyo Februari. Huwezi ukaamka tu leo kutunga sheria au kanuni bila kama hakuna mapungufu. Utungaji wa kanuni na sheria ni zoezi hali na linatumia hela. Kwa vile sasa hivi kuna mapungufu mengi ambayo sasa tunataka kwenye sheria inayokuja kuhakikisha kwamba tumezishughulikia mapungufu. Kwa mfano, kulikuwa na mchakato ambao madedi, madue wanaita wenyewe due, mainjinia wa wilaya walikuwa wote wanasimamiwa na halmashauri, na kule serikali ilikuwa inapeleka hela nyingi sana. Mheshimiwa Rais alielekeza kwamba sasa wote warudi hapo, utaratibu umeshafanyika, sasa wako kwenye chini ya Wizara ya Maji, lakini sasa tunaweka utaratibu wa kisheria. Hilo la kwanza. Uzoefu ulioonyesha kwenye baadhi ya sekta, kwa mfano kwenye barabara, wakati una wakala anayesimamia sekta kuanzia kwenye vijiji mpaka kwenye juu huku, inakusaidia sana. Kwa mfano tumeanzisha wakala wa barabara vijijini TARURA. Unaanza kuonesha, unaanza kuleta mafanikio makubwa. Kwa mtazamo huo, na sisi kwenye sheria hii tunataka tuhakikishe kwamba tunaanzisha wakala huo ambao kazi yake kubwa itakuwa inasimamia mambo ya upelekaji miundombinu vijijini na mambo mengine, kuhakikisha kwamba sasa huduma ya maji inakuwa endelevu. Kwenye sheria hiyo hiyo tutaweka utaratibu mzuri ambao utasimamia wale watumiaji wa maji ambao tunasema zile kamati za wasimamizi wa watumiaji maji hasa vijijini, sababu kuna changamoto sana huko. Sasa kwenye taratibu ya sheria huu utaweka utaratibu mzuri kuhakikisha kwamba mambo hayo yote yanaangaliwa. Pia katika maji au swala la maji, vyanzo vya maji ni muhimu sana. Unaweza kufanya mambo yote kama huna vyanzo vya maji endelevu, then ni problem. Sasa kwenye sheria hii vile vile utaweka utaratibu mzuri ambao vyanzo vya maji tulivyo navyo vitakuwa endelevu na tutahakikisha kwamba vinaweza vikadumu muda mrefu na wananchi wakapata maji safi na salama. Kwa vile naomba tusubiri tu wakati ukifika, tutawaita, tutawapa maelezo, sheria itasema nini, objective, malengo na madhumuni ya sheria tutawaeleza, then sote tutajua tunaenda wapi, na nyinyi mtatoa maoni, sababu hii sheria sio ya Mbarawa, sio ya Wizara ya Maji, sheria ni ya Watanzania wote. Kwa vile kila Mtanzania atapata fursa, atatoa maoni, then baada ya maoni tutakusanya maoni, then tutapeleka kwenye bunge kama kawaida, alafu tutapata sheria nzuri na imara. Wito wangu mimi kwanza, naomba Watanzania wenzangu wasijenge kwenye maeneo ambao miundombinu kama ya maji, umeme, barabara, wasijenge kwenye maeneo hayo. Athari zake ni kubwa. Kwa mfano, kama mnajenga kwenye bomba kubwa la maji ambalo pressure kubwa inapita, ikitokea bomba lile likipasuka, pengine kwa bahati mbaya, athari yake ni kubwa. Wananchi walioko pale wote wanaweza kufa wakati wote, kwa sababu pressure ya maji ni kubwa sana. Pressure ile ikikupiga kama hapa inaweza kurusha hata mita 20 kule. Sasa kwa vile wananchi hilo walijue, sio kwamba sisi tunaonea, sisi tunasimamia sheria na hile kwa usalama wa maisha yao na mali zao. Kwa vile nafikiri hilo ni muhimu sana tukalizingatia, na naomba Watanzania walijue hilo na wasimamie au wafate utaratibu wa kisheria.